Nimelazimika kuongea na vyombo vya habari kupitia kwenu ili tuufahamishe umma. Kwa sasa kumeanza kuibuka tabia, mwenendo na vitendo vya baadhi ya watu ambao wameanza kutumia fursa hii ya uandikishwaji wa vijana kujinufaisha. Wameanza vitendo vya rushwa, vitendo vya kuwaraghai wananchi kwamba watoe fedha ili vijana wao waweze kupatiwa nafasi za kujiunga na jeshi. Udanganyifu unaoendelea kufanyika umesababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, wa wazazi, ndugu, jamaa ambao wana vijana wao walio katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na ndugu wanahabari, matapeli hao wamekwenda mbali zaidi kufikia kuanza kuwasingizia viongozi, kusingizia makamanda wa jeshi kwamba wametumwa wakusanye hela ili waweze kuandikisha hao vijana. Mbaya zaidi, wamekwenda mbali wengine na kusema fedha hizo anatutuma mkuu wa majeshi, jambo ambalo si sahihi na si sawa. Mkuu wa majeshi kwa nafasi yake kutuma kwamba nichukulie, chukua hela niingize kijana, chukua hela niingize kijana, ni jambo ambalo kwa kweli hatuwezi kulifumbia macho. Kuona viongozi wetu wanachafuliwa na watu tu ambao ni wadanganyifu, wanawaadaa wananchi na wanakusanya hela nyingi. Mbaya zaidi, wanachukua mpaka nyumba za kulala wageni, wanakusanya vijana, wanaandikisha majina kwamba subirini, tunaenda kuwaletea nafasi za kujiunga na jeshi. Vijana wanakaa pale wanadanganyika, hata wazazi. Huyo tapeli kaishatokomea. Hatima yao wanaamua kuja jeshini kumtafuta mkuu wa majeshi, kutafuta makamanda na viongozi wengine kudai nafasi zao. Na wakiulizwa, leteni hiyo namba ya simu ya huyo mtu aliyekuwa anawakusanya na kuwaweka nyumba za kulala wageni na nini, akipigiwa simu unayopiga haipatikani, jaribu tena baadaye. Hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Na nitoe rai kwa hao wanaofanya vitendo vya udanganyifu, vitendo vya kuwalaghai na kuwasababishia hasara kubwa wananchi, kwamba vitendo hivyo si vitendo vya busara wala si vitendo vya kiungwana. Waache mara moja, kwa sababu mwananchi amehangaika kutafuta pesa yake, amehangaika kujinyima, alafu mwisho wa siku anaenda kuchukua hizo pesa kumpa mtu ambaye hakuna tija yoyote. Baadhi wameanza pia, hili ni wimbi lingine, baadhi ya wazazi wameanza pia kuwafuata viongozi, hasa viongozi walioko jeshini, makamanda wa ngazi mbalimbali, kwa kuwaomba kwamba nina kijana wangu yuko nyumbani, nina kijana wangu yuko sehemu fulani, naomba aingizwe jeshi. Na wanakuja na madai ya sababu mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii na ya kiuchumi, ili mradi waonewe huruma na kupewa nafasi. Naomba nitumie fursa hii kuwafahamisha kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina taratibu zake zilizoainishwa kisheria, kikanuni Na lina miongozo ya kuchukua vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kamwe jeshi haliandikishi vijana kwa kufata kigezo cha fedha, na kamwe halitakuja kufata mkumbo huo au kufata vitendo kama hivyo. Ni jeshi lenye weledi, ni jeshi ambalo linafata maadili, taratibu, kanuni na jeshi lenye nidhamu ya hali ya juu. Kuna ajira jeshini kuandikishwa, na tunaandikishwa ili uwe tayari ikibidi kutoa uhai wako kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zote na kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutanguliza uzalendo wa hali ya juu. Hivyo basi, ndiyo maana jeshi linazingatia vigezo vilivyoainishwa pasipo kujali nani katoa hela, upendeleo wa aina yoyote wala huruma ya aina yoyote. Mwisho niwaombe kupitia kwenu wanahabari, Watanzania wote tuungane. Tuungane kukemea vitendo hivi viovu ambavyo kwanza vinalidhalilisha taifa letu. Vitendo vya rushwa, vitendo vya udanganyifu, vitendo vya wiziwizi, alafu akishakuibia analala mbele. Aidha, niwaombe Watanzania wote kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, niwaombe Watanzania tuungane kufichua vitendo hivi. Popote unaposikia kijana anatakiwa kutoa hela, toeni taarifa jeshini, na si jeshini tu, toeni taarifa katika jeshi la polisi, toeni taarifa TAKUKURU na mahali pengine popote ambapo unaona panafaa, ili tutokomeze janga hili. Na nitumie fursa hii pia niwaombe kupitia kwenu wanahabari, Watanzania wote kwa pamoja tuliendelee kuliunga mkono jeshi letu ambalo daima liko imara na tuko tayari kuilinda nchi yetu Tanzania. Tutailinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa uaminifu mkubwa serikali yetu ambayo inatuongoza. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa mara nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.